Tokea mwezi wa 4 wakati Simba anamaliza kucheza na TP Mazembe. Unasikia? Wakati mechi ilishamalizika ile. Wakati unasoma nani inafaa usahabu fasi ya kwanza. Naliwaambia ku TFF nalikula waliniita kule nikawaambia muniambie duniani timu gani na machi 15 wengine wanabakia na machi 7 8. Haiko yake. Mpaka ukesha unaonyesha tu ile mpango ulishafanyika. Mpango ulishafanyika. Fasi ya kwanza. Tunakuwa fasi ya kwanza leo. Eh? Tuko na pointi ngapi?
83.
Ngapi?
83.
Wao wiko na ngapi? Wao wanabakia na mechi ngapi? Sisi tunabakia na ngapi? Mlishapata jibu.
Lakini pia leo
Reference, mnaona tena mambo wanafanya. Mbele ya nani ya president wa TFF alikuwa pale, nasikia wananiambia alikuwa mechi. Referee anafanya vitu hivi. Kwa vitu ya ovyo sana. Na wale wa referee kuna possibility mbili. Au wanakuya na instruction ya kusema kama leo Yanga stock. Au ni wao wenyewe mapenzi yao ya kusema kama mimi niko Simba bwana, Yanga hawezi pita. Unasikia? Possibility ya pili unasema kama nalalamikia wa referee, ile ni yangu ya kwanza. Ya pili, mpango unafanyika kwa timu mbili, Yanga Simba. Na kupatia mfano. Okay? Tunacheza FA. Tunacheza FA tarehe ngapi? Tarehe 6. Azam anacheza na sie tarehe ngapi? 29. Huyu nani? Nani? Lipuli. Si atacheza FA. KMC atacheza FA. Ile timu yote tatu, hakuna mtu anacheza ligi mbele ya kucheza semi-final. Yanga peke yake. Yanga tunacheza tarehe 2. Unasikia? Tarehe 2 na tarehe 6 tunaenda tucheze Lipuli. Lipuli alipaswa kucheza tarehe 2 program. Mais wanamtoea match tarehe 2, wanamtilia match tarehe 30. Ngoja nikwambie, anapumzika. Azam ana match ya ligi. Sababu gani acheze? Unampatia avantage, shie mnatupatia desavantage. Sababu sisi tunacheza siku tatu tena tucheze final. Lipuli anapumzika tokea tarehe 30 mpaka tarehe 6. Siku ngapi? 6. Sababu gani?